Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma baad. Na ndugu zangu wasikilizaji, leo tunaendelea na historia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumbuka tuko katika mwaka wa pili unaozungumzia habari za vita. Leo tutaangazia ghazawatuha, vita ambavyo vimepigana ndani ya mwaka huu wa pili. Ghazwatu Kainuka, na vita vya Kainuka, na hao ni Mayahudi katika wale Mayahudi wa Madina. Fi sanati thaniyati min alhijrati, katika mwaka wa pili tangu mtume ahame kutoka Maka kwenda Madina, hadathat ghazwatu Wadana, vilitokea vita vya Wadana. Na Wadana ni qaryatun baina Makkah wal Madina, ni kijiji kilichopo kati ya Maka na Madina. Wa Buwatin, na vita vya Buwati, huo ni mlima uliopo Yambau. Kadhalika vilitokea vita wal Ushairatu, na vita vya Ushaira. Ushaira ni wadi karibu min Yambu'i, ni jangwa ambalo lipo karibu na Yambu. Wa Badr ula, lakini pia vimetokea vita vya Badr ula. Badr ula ni maun baina Makkah wal Madina, ni maji yaliyopo kati ya Maka na Madina. Na vita hivi pia vinaitwa Ghazwatu Safwana. Wa Qarqaratul Kadiri, pia vita vingine vilitokea katika mwaka huu wa pili, Qarqaratul Kadiri, na hii ni sehemu iliyopo karibu na Madina. Walam yaqa fil jamii harbun, na katika vita hivi vyote hayakutokea mapigano. Wafiha hadathat ghazwatu Badr kubra, na ndani ya mwaka huu wa pili vilitokea vita vya Badr kubra, wa Kainukai wa Sawiqi, na vita vya Kainuka na vita vya Sawiqi. Wa Kainukai qaumun min Yahudi al-Madina, na Kainukai hawa ni hii ni jamii ya Mayahudi wa Madina. Adhaharu al-adawata lilmuslimin, walidhihirisha uadui kwa Waislamu. Wa khanu maahadu rasul alayhi, na wakafanya khiana, wakaenda kinyume na yale waliokubaliana, waliowekeana mkataba na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahasarahum ar-rasulu 15 lailatan, basi Mtume akawazingira kwa muda wa siku 15. Ila an ajazahum, mpaka akawashinda. Wadkhala fi qulubihim ar-ru'ba, na akaingiza katika nyoyo zao hofu. Fatalabu minhu, wakamtaka Mtume an yatrukahum, awaache, wa akhudha amwalahum, na achukue mali zao. Fakabila, Mtume akakubali hilo. Wataradahum min almadina, na akawafukuza kutoka Madina, kwamba waondoke Madina, maani saim, pamoja na wake zao. Wa akhadha almuslimuna amwalahum, Waislamu wakachukua mali za Mayahudi hawa, wahusunahum, na ngome zao. Walam tamdhi sanatun hatta matu kulluhum, na kupita mwaka wote wakafa. Hii ndio historia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika medani za kivita pindi alipokuwa Madina. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.